Daniela. Daniela. Daniela.
Abe, mada karibu.
Estare. Daniela.
Karibu mwana.
Machafu vinakuya.
Leo machafu nakuwa. Karibia.
Ni wasema hivi. Bwana kia lombele kaya yangu ya mathematics.
Sohande
Bwana una sabi yako. Nakupatia kaya yangu naona ndio inakaa.
Hapana, alisema nepo venye ayamalizia ndio maana nimempatia.
Sasa nilikuwa na busy sana.
Sijui tufanye.
Namtafuta basi kesho.
Make tuna basi.
Sawa basi nini? Tabu.
Yawe pita. Haiko naelekea kunishinda. Ndeza kuwa na kutililia maneno ngapi kila leo. Woko na akili ya ai. Mimi kweli kuna hangaika nikutafutie makuta ya kukusomesha. We kila leo wanaume hapa, wewe unashinda uko nahangaika na banaume na unajisikia tu uko bien. Kila siku niko nakukataza, me hauko na sikio. Unapenda nikufea ai? Unapenda nikufea ai?
Lakini dada, mimi nafuata na nini?
Sikia kachimbi. Maki aone vile unafanya? Haone vyenye unafanya? Nilikuwa naweza kukukunja, nikikukunja sasa pia nikutupe kule nje. Daniela. Mbona utakia nifanye, utanifanya niguruke nipate wazimu nini? Mdogo wangu nini? So tulie. Tulia, tulia mdogo yangu. Mubana ume hakuna vyenye utapata mo, tulia usome. Mara nasikia mpaka na kichwa inaniluma. Unaniambia bi? Dada mimi nafanya nini? Hauna haya. Daniela, ikuwe ya kwanza na ya mwisho na kutililia tena hiyo. Toka mbele ya macho yangu.
Furaha unapotea sana, siku nyingi haonekani.
Eh, Yesu, niko tu. Niko ona makazi penye nakia kutafuta.
Ah, bado uko busy sana.
Sasa naona ilikuwa tu nikutafuta. Kwa vitu vimoja ndakuambia rafiki yangu.
Karibu sana.
Na wewe utanisaidia.
Kweli?
Hey, aha.
Wewe sema tu sana najua.
Sasa ng'ombe, unajua ule rafiki yako mmoja mwenye unatembeana mambo huko sasa akukwao huko.
Ah.
Sasa alitoka ma voyage hapa jana. Kevin, kwanjua.
Ni mgeni.
Bo ule niko kuko ya niko apenda nikwambie unifanyishie kwa yangu. Mama nisaidie. Uko jiuliza sasa, uko jiuliza siwe ni nini basha nitupia yangu. Nisaidie rafiki yangu. Ule garçon niliona mko naye. Eh? Eh. Umeona mko naye nikakuwa niliona kwa Des fois nikajisikia kumpenda, maana nampenda sana yule garçon. Maana unisaidie tu sana rafiki yangu. Uniende tu niambie yake. Kwa mwenye nampenda sana. Mimi nampenda sana kabisa. Ndakupatia kila kitu kwa mimi.
Furaha, unajua kwanza yule rafiki yangu ni mtu ambaye toka kijijini anakuja mjini kusoma. Na mwenyewe unajua mtu ambaye anatoka mbali akija mjini analenga kile ambacho alichokilenga tu. Yeye ni mtu ambaye alifuata masomo na hajafuata mapenzi. Kwa hiyo hata mwambie kiasi gani hawezi akakuelewa, achana na masuala ya mapenzi aanze kupenda wewe.
Kwa nilikuwa na besoin naye sana, kwani mimi nampenda. Hata haiko mwaje. Sasa kuna hata nibadilishe. Saidie.
Usipoteze muda wako bure. Mimi ninavyomjua hawezi akakubali. Yule mtu na mapenzi mbali mbali hawezi akakubali.
Maana uende tu mwambie kama ni nampenda, unasikia? Sasa ndasikia sana naye vya atareagir. Mais ile demande yangu nishaandikisha siku.
Natamani kuambie kitu lakini kwa nakosa muda.
Sema.
Pamoja na fursa kama ambayo tunaipata hapa. Acha nifunguke kwako. Mimi nina hisia na wewe.
Eh eh.
Tena hisia za mapenzi ulipo.
Juskas unajua mie sikupendi hata. Maana hauko hata kwa roho yangu. Mtu mwenye mimi napenda ni mtu mwenye nakwambia. Hata unakuya unaniambia maneno ya mimi siko tayari kupenda tena. Unayawa peke mwenyesha kwambia tunapendana mimi na wewe. Mimi au nisikie kwa mimi nakwambia. Ujikaze tu, unihurumie sana.
Mimi naomba yule mtu na mapenzi mbali mbali, mimi mwenyewe mimi nakupenda.
Mimi pardon, mimi sijue ile ajue mapenzi asijue ndamtumikisha. Unasikia? Tu mshamba ndamtumikisha.
Kwa hiyo unaamua
Eh, ndio.
kunifadhaisha kiasi hiki kabisa.
Unihurumie tu sana. Mimi kusema kama napenda tu rafiki yangu. Wewe make si ya kulukaka ya. Na sia kuwazaka.
Lakini furaha. Mimi tuko muda mrefu sana tena sana. Tunajuana hadi tabia. Kwa nini usikubali tu pamoja? Mbona pia yetu itapendeza sana?
Le problème c'est quoi? Mimi sikupendi. Sijisikie njoo wewe, donc sijisikie kukuwa na wewe. Unasikia?
Wajisome. Kuyo ndakuuliza.
Uliza tu.
Nikuulize na huko telefoni kabisa. Acha.
Maana ta déranger.
Acha kwanza. Lakini usikwazike lakini.
Mimi siwezi kuwazika, sema tu.
Mbona mimi siya kuonana mwingine fie pasipokuwa mie? Kwa jua nini?
Ni hivi, unajua hata Biblia inasema kila kitu kinakuwa na wakati wake. Unasikia? Basi ukisoma hata kitabu cha Mhubiri 3 mpaka kuwiti pale inakuwa inasema kila wakati na majira yake. Maana kila kitu kiko na wakati yake. Hata Wafransa wasemaka chaque chose a son temps. Unasikia? Donc mu maisha ukishindwa gérer kitu kidogo tu wanaita wakati, vio tu unaharibisha. Basi wewe ukiangalia kwanza hivi ningali kwa mble blanc, nianze jiteka tena mwanamke wewe kama ni kujiambulia. Maana ukitaka tu perturber maisha yako yote uharibishe, shinda tu kugérer wakati. Juko wakati ya kusoma, kuko wakati ya mapenzi, kuko wakati ya ndoa, kuko wakati ya kutafuta kazi. Sasa hivi tu kivichanganya directement maisha yako unaivuruga yote. Mimi nayo kama niko hapa pourvu nisome, ndio ambition niko hapo. Sina ambition mbili. Sasa siwezi changa masomo na mapenzi directement, bima vitanishinda. Sio unaelewa pale.
Sasa mimi nakuelewa.
Ile tu ndio napenda juu. Hakuna zaidi.
Hakuna, nishasikia.
Inaweza kuwa kama ikibidi.
Mahalo unanikumbuka?
Siku moja moja sio mbaya.
Siku mingi sikuoni.
Habari hapa.
Poa, niko bien.
Siku mbili nilikuwa sisomi, ndio maana unaona nije leo kwenu nje nikujulie hali.
Poa kabisa, mimi ushanisahau.
Nakumbuka leo.
Ulifika kwa faida ama nikuonesha? Niambie kwa mzuri.
Unajua kufahamu nafasi ambako mtu ambaye unamjali anapoishi ni kazi ndogo sana.
Sawa, karibu basi.
Furaha.
Oui.
Siku ile nilikwambia ukawa kama uelewi sana, nikwambia kwanza jikaze ujipe muda wa kwenda fikiria. Ndio nakuja hapa tena leo ili nijue uliwahi kufikiria nini kuhusiana na masuala Mimi na wewe kuwa pamoja kimapenzi.
Peskas.
Yeah.
Aukumbuki nilikwambia, n'est-ce pas? J'espère que unakumbuka vile nilikwambia, nilikuwa clair kwa maneno yangu, n'est-ce pas? J'espère nilikwambia kama siwezi pendana na wewe. Nilikwambia nikakuelezea bien. Na nyi banaume amko watu wa kuaminiwa. Unasikia? Unaweza kuwa kwa mwanamke unapenda garçon bien. Unasikia mais yeye donc asamini ile upendo wake. Ndio maana mie nishavunjika moyo sana na banaume. Parfois naweza jikuta nini nipendewe, nini sipendewe, c'est comme si ni rien. C'est rien. Amukuwe na kizuri. Unaweza kuwa unapenda garçon na garçon akupendi na akusamini na akuheshimu. Maana gani? Nipo mkoto vile bien.
Kama kuna mwanaume ambaye alikusaliti, sio Piskasi. Yule ambaye alikusaliti ni yule na mimi ni mimi. Sawa, tuko tofauti sana.
Kwambie Piskasi. Hakuna garçon maisha yake kwa fia anakia mtongoza akose mwambie mimi nakupenda ndakuheshimu hivi na hivi. Kila mtu anaongea na neno yake. Na kwa maana kiasi ndakuoa. Nasikia? Mais ukimfuatilia sasa kiundani utajuta. Unasikia? Mimi hapa si donc nipendewe sasa vile nisipendewe sihangaikie tena garçon. Parce que ba garçon ni watu wabaya. Banaume abiko hata batu. Unasikia Piskas?
Furaha. Acha kufananisha na kulinganisha watu. Watu tuko tofauti. Mimi nakwambia nakupenda kwa dhati.
Piskas.
Siko tayari kuchezea moyo wako. Siko tayari kuchezea mwili wako na kuacha. We, embu nipe kwanza hiyo bahati ya kupendwa na wewe. Ndivyo utaona, sikiza. Ndivyo utaona ambavyo nitakupenda mpaka mwenyewe utafurahia mapenzi yako kwangu.
Banaume wote biko sawa. Unasikia? Au sikie ni convaincre tu unaniambia se utanipa raha, utanipa nini hapana. Unasikia? Kitu kile nakwambia tu mimi siko tayari kupendana na wewe. Même les chances sitakupatia hata unihurumie tu sana.
Nitakujali, nitakupenda. Furaha.
Hawezi hata. Mimi najua vizuri. Bebe, yeye ni Piskas, tunasoma naye. Unasikia? Piskas yeye ni chéri wangu tena bebe. Parfois ndazoea mwita njo bebe, mais yeye ni chéri wangu nilikuwa napendana naye.
Furaha, naondoka. Kwa lake. Shuleni.
Oh, c'est comme si mimi ndio mimi natuma rafiki yako na
Anaenda kwa masomo. Alikuwa shachelewa. Mimi alikuwa shaniambia nataenda.
Ulaya nini? Uko unanisaidia tu na kitu moja. Usiko unanichangishia tsunami na kwa na jalousie sana.
Frank, unajua kisa mimi wana jalousie juu yako. Au ni hata so. Siku mzima na wani nikisikia wananiambia sema uko wa mwingine fie uko naye hivi na hivi. Nasikia uko na niluma baby. Hapo inanilumaka sana. Ungejua. Unge hata sema. Je t'aime beaucoup, bébé.
Merci d'écouter ça, bébé. Alors, tu sais quoi? Dans ma vie, vraiment, je peux pas te cacher. Tu es mon tout.
Merci.
Tu es ma lumière, tu es ma joie. Tu es mon tout, tout, tout de bon. Tu es ma lumière, tu es mon amour.
Pardon boss.
Quoi encore, Daniela? Non? Achelewa kazi.
Ndio mimi najua. Kesho tulombe ile makuta ya participation ya examen.
Ça va. Kumbushe Samuel, n'est-ce pas?
Oui.
Ok.
Karibu mama.
Asante. Bebe pisi kwa wapi?
Pisi hayafika hapa.
Afika mbona niambia ashaku hapa. Hakuniambia hata mna moja.
Sasa mwako kwenye alipitia.
Sawa, si lakini uko bien.
Nashukuru Mungu.
Ndio sana mko chate yako wewe baba.
Asinifea alikuwa mwaka katololilo kwanza.
Eh, najua level yako tafaa.
Za maroma. Asina.
Oui.
Kwa kitu nilikuwa napenda nikwambie dadangu, maisha kwa kitu maana kwa kaneno kidogo lakini ndio kila kitu wakati.
Kweli?
Naomba kujua sherehe wakati. Unajua wazazi wanajikonsantraka sana, wanatumikisha nguvu zao kila kitu juu watoto wasome. Na masomo kishaanza ichanga mu mapenzi ya mingi mingi starehe make unaenda haribisha. Kwa mapenzi ni mzuri ndio paske hawezi zuia na watu mroho. Normalement kupendana haiko mbaya, lakini sasa ikishapitiliza kwa mbaya. Tungali kubada l'école, tungali ku secondaire ku humanité njoko tuko.
Ah, pardon. Mimi nakuheshimia sana. Ni juu ya rafiki yako kwanza. Mimi naona muhimu kwa mo problème ya jalousie. Jalousie. Sasa ningekushauria nao njoo hii. Sio pale tunasoma. Kuko bafie ba mingi tena ba mzuri sana. Unaweza jinyangulia tena wewe moyo. Juu si ya kuona kwanza na mtu. Kama wewe hauna bahati ya kupendewa, mwenzako yuko na bahati juu nishampenda. Vraiment na sijui nani manaweza niachanisha naye. Ule ni chéri wangu. Donc ye njoo kila kitu. Ha? Sasa yoko unaniambia nasikia sasa vile ni fujo.
Ifoja. Mimi na gérer wakati yangu kidogo.
Kujera wakati ndio kukosa kupenda.
Sawa, mimi naona haupendi nisikia. Lakini mimi nakwambia kitu kimoja. L'avenir donnera raison.
Soma. Soma. Vraiment najua wewe ukipata utazogeza mwenzako. Meshu tuache kwanza mobietu. Acha kwanza nipatie chéri wangu raha, anipe raha na maisha iendelee. Unajua sasa mimi nakuheshimiaka sana. Na hizi mahabari zenye unaniambia sasa hii ikuwe ya kwanza na ya mwisho. Usinifanye nikukosea adabu na mimi nakuheshimia, utashinda vipi?
Nasikia kulobana hisia eh?
Naona kaka nakomala kaka. Naona kaka nakomala.
Kaka.
Aujua uwe nywele mbili. Rafiki yangu marhaba, mnanikumbuka.
Watufia urafiki ni mzigo mama.
Marhaba rafiki yangu. Hapa simasi mnishi na petite sœur hapa. Hii petite sœur ananishinda sana.
Anakushinda?
Daniela ananishinda sana. Kwanza leo asubuhi namkuta iko naongea na bwanangu.
Bwanako? Ndio kwa naongea nini?
Sijui maki njo maki kinye kisha nishangaza hapa, mimi namkuta asubuhi iko naongea na bwanangu.
Unabakutana biko naongea na unanyamaza. Mama, banaume biko bengi. Ne masiku hakuna hawezi jua mwenye atezi kukula bwana. Aba banaume be masiku nao washakuwa macho macho. Anaweza hata kula kuku na mayai, anaweza kukula hata wewe na mtoto motosha mtu kifulia mloke yako. Mie njoo ni kumfukuza, anafunga vyake anaenda. Hema nina bakia na mtu washaanza kuwa anaongea na bwanangu. Kwa wanaongea nini?
Maraba. Solo sumufukuze atoke aende. Iko afa nini mwako? Sufukuze aende. Maraba. Sio apata pale, mimi sio hata sio apata pale mwako. Sumufukuze atoke aende. Sio mkubwa utamkamata yeye umtie mwako. Juu ya nini? Fukuza atoke aende. Ema maraba, no kuonesha kunani ba.
Sasa Daniela, ai vile unasumbua mtu wako. Kila siku atakuwa anasema kila siku Daniela, oh, mara ulete wanaume kila siku munyumba, mara kukume usisikie, mara uko nasimama na wanake. Eske unaona ile ndio maisha? Dada, Tuliaka haikuwe tu njo fie mwenye uko mwe quartier yote. Juu kila siku akona tupatia mabali yako wewe. Sijue Daniela ulileta wanaume, ulifanya hiki, mara bakutume ugawe. Ile njo maisha unaona utabakiamo.
Mi siko tena mtoto. Na kwenye mimi nafika kwa yeye ashemaki anacheshimia sana. Sawa.
Mtu anasikia shauri ya bakubwa yake. Wewe kila siku watakuwa nakushauria, huyu akia kushauria, huyu akia kushauria. Mimi nikikwambia acha na tabia mchafu.
Mimi nasikia nalishasikia shauri yako tena sana. Sasa taipinga mimi
Sawa.
Bro.
Yeah.
Lakini rafiki yangu, bro, kwani unapenda uingilie maisha yangu ya ndani lakini? Alafu nakushangaa. Mwenyewe unajua kiasi ambacho nampenda huyo mwanamke. Anafika hapa kunitafuta, unamwambia kwa nini siku zote anapoteza muda na mimi, masomo azingatie. Bro, ule kutozingatia masomo ama kuzingatia masomo inakuhusu nini? Ni mpenzi wangu. Ni nini kinachokuuma? Anapokuwa azingatie masomo, anapopoteza muda kwa ajili yangu. Nini tatizo bro? Mbona sikuelewi? Kaka, ulichofuata hapa ni shule. Tuache kufuatiliana rafiki yangu. Nakuheshimu sana tena sana. Na uniwie radhi kama nitakukera. Tuheshimiane sana bro. Huyo mwanamke nampenda, kama sasa naweza nikaoa, mwanamke wa kumuoa ni yeye. Afu uje uniharibie kwake. Kwani nafikiria? Akili yako inafanya kazi kweli? Rafiki yangu tuheshimiane sana. Bora nitafute kwa wanawake wengine, hapana kwa mke wangu. Yule ni mwanamke wa maisha yangu. Kama nikoa nitamuoa yeye. Tafadhali sana. Bro, tuheshimiane sana rafiki yangu.
Unamaliza kuongea, unatia kwa kituo.
Nini?
Hivi unaweza kumbuka neno yenye uliniambiaka siku nifika hapa?
Nakumbuka kuhusu mapenzi. Lakini kama wewe hauna moyo wa kupenda, baki na huo moyo wako. Mimi na moyo wa kupenda. Afu yule mwanamke nampenda sana katika maisha yangu. Sina mwanamke zaidi yake. Afu wewe uniharibia kwake. Ulikuwa unafikiria nini?
Sikia, usiropoke sana kaka, uko mwanaume. Mimi sikwambia mwanamke msipendane wala sikumkataza mapenzi yenu. Mimi niliongea kitu gani? Muna exagere sana. Wakati wazazi wiko napiganisha wapate kidogo juu nyinyi msome. Nyinyi mko tu mavitu vyenye havina kichwa na miguu. Ça va vous amener où? Itawafikisha wapi? Lakini wewe unashindwa kuona kama niko na haja na wewe, naona ni mtu wa maana ndio maana kukumbusha. Unapotea nje na kuelekeza hapo, unapotea nje unaona mimi ni mtu mbaya.
Kwani kwa kuniharibia? Kwa kuniharibia kwa mpenzi wangu.
Sikia nikwambie. Watu wanapashwa ambiana kweli. Sio kuna njia kupotea ni nyamaze. So intellectuel bwana, ah. Mtu mwako na akili wakimshauria anapasha kwa sikia, unauliza polepole. Hapana kurupuka na akili zolikia hapa na maneno mmoja hazina maana.
Nakwambia hivi, kama ni ujanja baki na ujanja wako, mimi ni uniache na ujinga wangu. Tafadhali. Na siku nyingine usiende kuniharibia kwa mpenzi wangu. Nafikiri tumeelewana.
Kuambia kweli kukwaza? Na siku zote najua siku zote hakuna mwanapenda amwambie kweli. Ile ni kweli. Kama unataka uingie matope ufanye nisiko shauri yake, tutaishi vile na sitakwambia.
Sawa, haina shida. Sawa.
Kukwambia kweli makosa.
Kuna kweli gani hapo?
Kweli ile.
Toka hapo.
Niambie basi mama.
Furahi kwa kutafuta.
Furaha? Mimi sizoena na furaha. Naweza kuwa natafuta nini?
Mimi sijui, tulionana naye jana, akaniambia kwa kutafuta, nikamuuliza kwa kutafuta nini, akasema njoo kufika.
Kisha unaona naye sasa.
Mimi naona mnajuana nyi wawili, hata
Najua na furaha, mimi sizoena na furaha, sina naye.
hata kama mzoeane naye tena mimi kutafuta nini?
Oh, siwe. Sama naye ilikuwa nitafutie.
Mnajuana tu.
Hii ni Roma hii. Furaha?
Sema mnajuana. Kwa jua sijui kama tezi anzia wapi, kafika kwa kuta na kila kwa kutafuta. Maana mtoto tunajuana mimi na onjo mali. Gari ya pili.
Jambo mama. Jambo.
Sasa kaka.